Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV, it's another beautiful time tena, lakini it's another place. Mimi ni Twitch kutokea Bona TV, lakini leo niko blessed na mtu mzima Uchebe. Tunavyojua kwamba sasa hivi yeye mwenyewe ndo anajiita fundi garage superstar, fundi garage maarufu, yani kwamba kuhusiana na mambo yale ya garage kushika spana, ingawa kama watu walikuwa wanaichukulia kitu cha kawaida kipindi cha kitambo kidogo, lakini sasa hivi imekuwa kitu tofauti. Naweza nikasema 2020 ndo superstar wetu fundi garage, naweza nikasema kwa Tanzania nzima. Ndio leo niko naye hapa, inabidi tupige naye story, alafu kuhusiana na mahusiano yake, tunajua yuko na mwanadada Agnes sasa hivi. Inabidi atujuze mambo. Uchebe, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Kama kawa, siku hizi naona mzee unapendeza sana, una shine sana.
Sasa unajua
Kupendeza kwako ni mahusiano ambao uko nayo au kwa sababu umechange upepo?
lazima ulinde status yako, lazima ulinde na heshima yako. Unajua unapokuwa celebrity kwa watu lazima utengeneze mazingira ambayo yanafanana na jinsi the way jinsi ulivyo, hata kama unafanya kazi ambayo ina uchafu ndani yake. Yeah.
Au mimi naomba uniwekee hii kauli sawa. Watu wanasema kwamba Uchebe anapenda sana kujipendekeza Wasafi. Ni kweli Uchebe anapenda kujipendekeza Wasafi kule kwa Diamond kwa sababu ni msanii mkubwa, anajua yeye mwenyewe kule ndo atazidi kutrend au ikoje hii mzee?
No, unajua kwenye maisha lazima ukae na watu wenye ufahamu. Haiwezekani umesoma darasa la saba watu waliokuwepo mateja, afu tena umefaulu ukakaa na mateja, itakuwa ni uongo. Kwa lazima nichague watu wa kuishi nao mimi. Na naishi watu ambao wenye mipango. Hata Uislamu umesema ishi na watu wenye akili, watu wabaya inabidi uepukane nao mbali. Kwa hiyo mimi naishi na watu ambao wenye ufahamu na wanajua kitu gani wanakifanya. Yeah.
Nasikia kwa skendo za chini chini, nasikia unataka kuja kuwa official kabisa fundi wa magari pale Wasafi mwanangu, sababu nimeona kuna magari ya wasanii wengi tukiachana na Diamond pia hata la Mbosso juzi. Hizi issue ikoje hii?
So naweza nikasema namshukuru sana Diamond Platnumz kwa sababu anajua kula na maskini. Sababu hata yeye mwenyewe ametoka katika maisha ambayo kama ya kwetu sisi. So na respect kitu kimoja, Diamond nilimwambia tu bro kwamba mimi hamna ninachokitaka kutoka kwako. Mimi nataka unipe tu kazi. Gari inapokuwa na infect yoyote basi ujue umuhimu wangu kama mimi maskini mwenzio. Kwa hiyo nashukuru Mungu alilibeba hilo, kwa hata hao wengine waliokuwepo nje yao Wasafi Media na Wasafi pia ndani yao wanafanya kazi, wanasupport kazi yao na kunipa kazi. So hata Mbosso pia, Lava Lava pia, yani nashukuru Mungu ana support kazi yangu. Mara mwisho naye Zuchu aliharibikiwa gari yake maeneo ya Ilala. Yeah.
Kwa hiyo kuna kwa namna moja au namna nyingine kuna baadhi hata vijana sasa hivi wanakusumbua sana, wanataka kuwa kama wewe na vitu kama hivyo.
Of course lazima iwe hivyo kwa sababu una inspire watu. Ninavyoongea hivyo watu wanaangalia vitu hivyo, watu ndio tofauti tofauti, na ninachokifanya ni kitu ambacho sikutegemea mimi kufika hapa. Yeah.
Unahisi kujulikana kwa Uchebe na nguvu ambayo anao Uchebe mpaka kwa trend sasa hivi ni kutokana alikuwa kwenye mahusiano na Shilole na mpaka akakupelekea kumuoa, au kutokana na ufundi wake garage ndio kitu ambacho kimemfanya awe maarufu mpaka hapa alipofikia?
No, naweza nikasema sasa hivi mimi na base kitu kimoja. Huwezi kuwa star, huwezi kuwa maarufu pasipokuwa kuna kitu nyuma yake. So ambacho nakifanya sasa hivi ni mtu ambaye saa na kuwa celebrity kwa watu, watu wananijua, lakini kitu gani ambacho kinafanya wananijua? Uchebe Auto Spare. Na kitu ambacho nakifanya ni fani yangu mimi, lazima niipeleke mbele. Ninapoitwa sehemu yote ambayo mimi nimeenda, hata kwa Wasafi, Vunja Bei, au hawanitii kwamba nikaonekane tu kwa watu. Kitu ambacho nakifanya katika kazi zao, kwa sababu leo Diamond kaza akaandaa hatua zake, anatumia usafiri. So na kama anatumia usafiri lazima atakuwa na bodyguard kumtekea yeye. Kwa lazima mimi niwepo kutekea gari zake na watu wengine kana.
Unakubali kwamba mahusiano ambayo ulikuwa nayo ya Shilole yamekufanyisha kwa njia moja au njia nyingine kukufikisha hapo ulipo kuwa star?
No, siamini hicho kitu kwa sababu hata kama ningekuwa nasababishwa na mtu mwingine ningekuwa labda mtu tofauti. Labda ningekuwa tapeli au mwizi au vitu vingine whatever, lakini nisingefika hapa. Haijalishi unakaa na nani. Sababu
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hata usingekuwa mahusiano na Shilole ungekuwa tu hivi ulipofikia?
kila sehemu ni hatua, haijalishi unapita njia gani.
Mtu weke hii kauli sawa kwamba watu wanajiuliza sasa hii Uchebe inakuwaje tunamuona kwenye show za mikoani za wasanii kwenye mastage na yeye anakuwa ni mmoja wapo na inawezekana akawa analipwa. Sababu ya kwenda kule wewe ni nini na kazi yako inakuwa ni nini?
Mimi kwanza nikisafiri bro, lazima nikitoka na gari yangu pale, lazima true box la Uchebe Auto Spare liwepo. Spana zangu zote zinakuwepo na nalipwa kama fundi. Hamna kitu kikubwa kama uaminifu. Kama unaofanya kitu kizuri, so lazima basi vitu watakuwa nakuhitaji. Na mafundi wako wengi of course. Lakini inategemea unaifanya vipi kazi yako. Yeah.
Okay, sawa. Na connection ambayo uko nayo sasa hivi ya watu maarufu kukujua sana, kina Diamond, kina Baba Levo, wengine ambao wanakuletea magari, kazi na vitu kama hivyo. Ile kauli ya kwamba ilisemekanaga kwenye moja ya interview kwamba mimi ndo niliweza kukufanya wewe ukajukana na watu wangu nikakuonyesha huyu ndo Diamond, Shilole aliweza kuisema.
Unahisi connection imesaidia kutoka kwa Shilole kujuana na hawa watu maarufu labda?
Watu wajue mimi siku ya kwanza first one kabla hata sijatoka katika mahusiano yangu ya kwanza, mtu wa kwanza kunipeleka kwa Diamond alikuwa ni Mama Nasibu.
Sio Shilole, alikuwa ni Mama Nasibu.
Mama Nasibu, ilikuwa Mama Nasibu. Ile siku ilikuwa usiku, nimetoka pale na kurekebisha gari, akamtendo kaniache nyumbani kwangu. Kama kabla kwenda nyumbani basi tupitie kwa Nasibu, ndo first one naingia pale.
Kipindi hiko ulikuwa huna mahusiano na Shilole.
Nipo kwenye mahusiano ya kwake pasipo yeye kujua. Unajua sisi wanaume tunafanya kazi nyingi. Huwezi kama kile tunachokifanya wewe katika sasa hivi utakuwa unamwambia mwanamke kila kitu, never. Eti kama nimetoka hapa, nimetoka hapa, no. Sababu sisi tunafanya kazi tunazurura sana. Yeah.
Sawa, huenda watu wanajiuliza sana kuhusiana na mahusiano ambayo uko nayo sasa hivi. Wanajiuliza ni kweli Uchebe ame move on, ameamua kukua kwenye mahusiano mengine, au just ni kama anafanya kuwa kwenye mahusiano mengine ili aweze kumuumiza yule mpenzi wake alikuwa naye before Shilole?
So afu mimi siishi hivyo. Siishi kwa kutaka watu wanavyotaka, naishi mimi maisha yangu wanavyotaka na Mwenyezi Mungu anataka nini. So nikisema anza kuishi kwa ushindani, never. Siwezi kuishi hivyo mimi.
So mzee wangu, unataka kuniambia zile posti za ushindani kwamba tupige picha sisi kwenye miti na vitu kama hivyo, zile zinatokea wapi mzee wangu?
Bana, hivyo vitu vinakuwepo. So mimi tunafanya, hata Juma Lokole anafanya hivyo vitu. Au uone?
Unajua watu wanasema kuna comments kwamba sasa Uchebe kama ameamua move, si move tu. Kuna moja wapo ya interview ambayo nilifanya na mpiga picha wa Shilole ambaye anasemekana yupo kwenye mahusiano naye. Alisema kwamba Uchebe na vitu kama hivyo, yani kwamba bila wewe, yani huwezi kuwa mjini bila kumuongelea Shilole. Huwezi kuendelea kuwa mjini na kutrend na vitu kama hivyo bila kumuongelea Shilole.
Sasa limeongelea ni mimi au wewe hapa?
Kwenye baadhi ya posti zako kwamba unakuwa una posti unapiga majungu kwamba ni lazima utafanya vitu ili kumuunganisha na Shilole yani.
Never, haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa hivyo wanavyofikiria hao. Mimi naishi maisha yangu. Na Insta ni ya kwangu. Iko hivyo. Mimi nadili na watu wengine sasa hivi, nakaa na watu ambao wenye upeo. Mimi nakaa na matajiri tu sasa hivi, kukaa kudiscuss mambo ambayo tofauti katika maisha yangu, never. Yeah.
Mahusiano ambayo uko nayo sasa hivi tunamuona mwanadada anaitwa Agnes lakini ni Mkristo, alafu tunakuja wewe ni Uchebe na mtu mmoja ambaye upo kwenye misingi ya dini kama tulivyozoea na vitu kama hivyo. Hii ikoje? Na watu wanasema kwamba ni scandal tu, mnataka kufanya tu kiki fulani hivi ili kumboost na vitu kama hivyo, alafu ni mwanafilamu. Hii ikoje?
So unajua mapenzi ya active, unajua mapenzi huwezi kuleta, usicheze mambo yote, usicheze na hisia mzee. Chizi tu afarata akirudi yule mwanamke akiwa chizi, lazima ataingiwa na chizi mwenzie. Sasa why mimi na akili timamu nifanye mambo kama hayo ya kipuzi?
Unamaanisha sio kiki ile kweli?
No, haiwezi kuwa kiki mimi. Alafu hata wafanye vipi haiwezi kuwa hivyo. Unajua ukisharoa kwenye movie sehemu nyingine anaenda kutafutia sababu vitu vingi sana. Unajua vita nilikuwa nao ni vita kubwa sana.
Baba, watu wanajiuliza yule mbona Mkristo sasa Agnes inawezekana vipi?
No, yule baba mama yake, babake ndo Muislamu, mama yake Mkristo.
Kwa sasa yule tunamuelewa vipi hapa?
Sasa hiyo namuelewa mimi, sio wewe. Najua nitamweka upande gani.
Alafu inasemekana ujue kuwa na mahusiano kama hujaoa na kuwa ujue sio kidini. Kwako hii ikoje?
Hicho kitu ni kiko sahihi, zinaa imeharamishwa, na kama imeharamishwa na sisi tupo kwenye jitihada kwamba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tuepukane na hili jambo.
Kwamba unataka kusema ndoa inaweza ikatokea muda wote?
Ndio Muislamu inabidi atimize hicho kitu, sio kufanya zinaa.
Sasa hivi ukaribu wenu ukoje? Mna uwezaje kuuzuia huu?
No, inategemea vitu vingine, hata kama unamkosea Mwenyezi Mungu inabidi uwe siri yako, huwezi kufanya dhahiri.
Mnatoka usiku kuja kwenye show ya Young Dee juzi saa 10 ile kweli mnaondoka ile?
Of course yule pale alikuwa anasafiri, kutoka India akaondoka na ndege kwenda Mwanza.
Unataka kuniambia muda wote huo hamjawahi hata kidogo kugusana?
Sasa leti maana za kwa vitu kama hivyo ndugu yangu bana.
Eh bwana, wewe ni Uchebe, mimi imani kwa tulivyoongea utemani utakuwa umeenjoy na issue ambayo ipo sasa hivi na mahusiano mapya. Kama nilivyoweza kusema ameweza kumove kutoka another place na yuko vitu vingine. Kwa hiyo mambo yanaendelea kwenye mitandao. As the way kama umemsikia. Tupo hapa ofisini kwake. Mimi naitwa Twitch kutoka BonaTV. Till next time.